Mimi moyo wangu unavuja damu. Ninapitia mazito sana kwa mume wangu. Sijajua ni kwa nini mtoto wenu ananifanyia haya anayonifanyia. Nimejitahidi kuwa mke. Nimejitahidi kumfanya yeye kuwa mume wangu. Nikampa haki zote kama mume. Lakini matendo ambayo ananifanyia, nachoka. Nashindwa kuvumilia. Sijui nifanyeje. Mume wangu anafikia hatua analala nje. Ananirudia asubuhi. Lakini mimi sijali, navumilia. Jana amekuja na mboga mbili. Mimi kaniachia mchicha. Samaki sijui kapeleka wapi. Nikiongea kidogo ananitolea maneno ya kashfa. Naumia sana shangazi, naumia.
Pole sana shangazi yangu. Wanaume wote ndivyo walivyo. Unaweza ukasema mimi nitoke niende sehemu nyingine, hali ni ile ile. Ukiangalia mlipotoka, umetoka kwenye maisha magumu sana shangazi. Nachokuomba shangazi yangu, vumilia. Maisha ulikuwa nayo magumu, sasa hivi ushakuwa upo juu shangazi yangu. Hayo mavila yote anayekufanyia, wanaume wote ndivyo walivyo, hawabadiliki. Wewe shangazi unaweza kusema mimi nabadilika, lakini mwanaume hatobadilika kamwe. Kila siku tabia zao ni hizo hizo. Kwa hiyo kama utakula mchicha shangazi yangu, utakula kisamvu, vumilia, watoto watateseka.
Shangazi, sijui utafanya nini akuelewe. Yule sasa hivi kashakuwa sikio la kufa. Nimejaribu hadi kumwombea na amka saa 9 za usiku na saa. Mungu ajibu hata maombi yangu. Sijui nimkosea nini Mungu. Naipenda sana ndoa yangu. Naipenda sana ndoa yangu, lakini naona nafikia mwisho, nitachoka.
Vumilia shangazi yangu, maisha ndivyo alivyo shangazi. Wanaume wote wapo hivyo hivyo. Hata mimi usinione hapa shangazi yako mpaka leo miaka hii nazeeka na mjomba wako. Maisha yanapitia ni hayo hayo, ila kwa sababu sisi wakubwa tunavumilia tu, lakini ni mambo ni yale yale.
Sawa, nakuelewa. Najua wewe ni mtoto wako. Mimi ongea naye vipi ili akuelewe? Kwa sababu mimi nielewe kabisa.
Mimi nitamuita na nitamkanya. Mimi ndo babake niliyobaki, lazima nisikilize. Hataki asitaki, lazima kusikiliza. Alafu mimi kama mwanangu nakupenda sana. Leo yeye hajachukua mwanamke mwingine amlete mle ndani, sitokubali kwa kitendo. Nitapambana kwa ajili yako kama mwanangu.
Wifi pole, maisha ndio yalivyo.
Wewe niguse wewe nikome. Tena usiniguse, nakwambia tena mimi. Niache nakwambia.
Ndoa ni ya mwanamke. Ndoa ni ya mwanamke. Wewe unapaswa kuilinda ndoa yako. Unaelewa? Kitendo cha kutoka hapa kwenda kwa wazazi wako kunaongelea vibaya, ila umenikosea sana.
Wewe unataka mimi nikashtaki wapi? Unaenda kwa wanawake zako, unalala mpaka asubuhi, unaingia hapa asubuhi. Eh? Unapeleka huko samaki, unaletea mchicha wa mtoto wangu. Kwa hiyo lakini hauna aibu mwanaume. Unataka nikashtaki wapi kama sio kwenu?
Hicho kitu unachokiongea una uhakika nacho? Achana na wivu.
Wewe unajimaliza. Wanaume sasa. Wote wanaume. Wanaume uko hivyo.
Shamim.
Naomba niache. Naomba usimtie mtoto wangu katika presha kama unamharibu kisaikolojia mtoto wangu. Sasa ndio maana wewe unajua.
Shamira. Nenda kama.
Wewe wacha mtoto wangu pale pale, nenda wacha.
Wewe.
Badilika. Hebu niache huko nione. Hiyo wanaume gani hujui kuhudumia, unajua kupiga piga tu wanawake. Kila siku mimi nashindia hapa mchicha, wengine unaenda kulala nao huko na hapa samaki na manyama. Nione kwanza. Mwanangu. Kila nikifikiria shoga yangu, wewe uliwezaje? Kwa sababu kama unavyoniona, mimi mtoto wangu bado mdogo huyo hapa. Nikisema niondoke kwenye hii ndoa, naenda wapi? Nampeleka wapi huyo mtoto? Si nitateseka. Mambo ya kuwa single mother sasa hivi siyataki. Nakumbuka ulitesekaga sana na mume wako. Lakini sasa hivi namuona ametulia saa 12 yupo nyumbani. Kwani ulifanyaje ndugu yangu? Hebu nipe na mimi hiyo siri.
Kwanza shoga yangu pole kwa mitihani ambayo ulipitia. Mimi nataka kwa sasa, yani alhamdulillah, yani namshukuru Mwenyezi Mungu. Mume wangu sasa hivi ameshatulia. Ila nakushangaa shoga yangu kupeleka mara kwa mama mkwe, mara si kwa nani, naona unasumbua tu nafsi yako. Na mtaalamu kutoka Mbagala, huyo mtaalamu shoga yangu kiboko. Hakwepeshi. Siku zake ni hizi mbili. Ukipata yule ambao unamkosa.
Sasa mtaalamu mimi nitawezaje? Unajua mimi sijalelewa huko, yani sijalelewa kwenye mambo ya mauchawi, yani ndo nachoshindwa.
Sasa mbona umekuwa hivyo? Mbona umekuwa mshamba mshamba wewe? Kwani unaweza kwenye mambo ya ni nani hapa? Ha? Unaenda kuja kwa sababu ya shida. Kama una shida ndugu zako nyumbani, umenielewa ndugu wangu? Kwa kama unahitaji niambie tu nikupeleke.
Mwenzangu, naachaje kutaka mwanaume kama hivi ananisumbua. Leo usiku hajarudi nyumbani. Mpaka sasa hivi unavyoona hajarudi. Mchele robo huu ndo nachambua ile na mtoto wangu. Hata ya kula tu kuacha ni mtihani. Kwa nini sitaki? Shoga yangu nipeleke. Nipeleke ninusuru ndoa yangu. Nimechoka kulialia kila siku.
Sasa pale shoga yangu kuna tiba hizi, utachagua moja ambayo ni kufaa. Tiba ya kwanza shoga yangu, akimtengeneza yule mwanamume, akitoka nje shoga yangu ndio apande mtungi. Eh? Kitu vaa. Akija kwako shoga yangu kilelea unapeta tu. Ya pili shoga yangu kimtandio. Unapewa kimtandio shoga yangu unanuia vile unavyotaka wewe. Eh? Sasa ule mtandio ukiwa unanuia hivi, basi ghafla tu unayuka mikononi mwako.
Mama yangu chawi upo.
Sio unanielewa? Unapeperuka. Kwa hiyo
Yaani unapenda unapomkamata ndio huyo atakuwa mhalifu wako. Kwa hiyo sasa wewe unachotaka ukitoka huko unakotoka, ukifika pale mtaani kwako, utakimkuta nacho ndio mke mwenzio anayekuchiti.
Shoga yangu, nikwambie tu ukweli. Sitaki tiba nyingine yoyote, nataka kimtandio. Nataka mbaya wangu anayenifanya mimi niteseke kwenye ndoa yangu. Nataka nimjue huyo kidudu mtu alomshikilia mume wangu mpaka mimi amenisahau kabisa, amesahau tunda langu kama zamani alikuwa analisifia ni tamu, sasa hivi utamu umeisha. Sikubali. Nataka kimtandio.
Shoga yangu, hiyo sio tiba nzuri kwa upande wako. Maana unaweza kutaka kimtandio ukaja hapo yaani ukakuta dada yako lozala naye ndo amekuta nacho kimtandio, unasemaje kwa hapo?
Nitajua hapo hapo. Yaani hapo hapo kisukari kitakapopanda ndio nitajua nini nitafanya. Lakini nataka ya kimtandio. Sitaki tena shoga yangu nipeleke sasa hivi. Shamira, ndio peleka mchele ndani mwanangu. Yaani nasemaje? Unaona sasa.
Nisamehe kama nitakuwa nimekosea. Kama ulivyoona hali ilivyokuwa asubuhi. Ulivyoondoka na mimi nilitoka ili nikatafuta hata kazi ya kufanya niweze kupata chochote. Ili niweze kusaidia katika baadhi ya mambo mume wangu.
Wangu hata kama ni hali ngumu kiasi gani mke wangu. Ungechukua kibaba cha unga pale kwenda kuomba pale kwa mama Sofi. Angekunyima unga hata kijiuli kidogo cha kupika.
Watatuchoka mama mume wangu. Hata mimi na mikono na miguu naweza nikatoka nikaenda nikatafuta chochote basi. Nisamehe kama nitakuwa nimekukwaza mume wangu.
Nenda ndani. Jana sasa. Kuna bado shamba sasa kwa kuja kofi.
Sawa. Samahani.
Patie mipasho basi kuhusu bwana wako mpya. Mbona siku hizi umenitupa?
Eh, wewe naye. Asubuhi tu nimefika unaanza kuniuliza mambo mbaya jamani.
Niambie.
Hai. Shoga yangu kuhusu yule bwana mpya. Bwana ni naye anatamba naye.
Niambie.
Nakwambia. Yule bwana shida ndogo ndogo. Ah, babu sio sana.
Wewe.
Hapa.
Mambo ya sasa hapa.
Ananipa mimi.
Sio shida zake.
Ehe.
Hai.
Nakwambia yule bwana yule. Kiomba tu kidogo. Wala hana mbambamba ananipa. Angalau na mimi sasa hivi na sasa hivi naonekana mtu.
Nakuona kila sasa hivi nanawili.
Huyo kapuka hapa tunapoongea tu asubuhi kavaa viatu huyo kasepa.
Kaenda
Ananiambia mke wangu naenda kutafuta, si unajua, sijui nini. Hajata shilingi hii. Ehe, na anategemea kile kidogo chake sasa.
Wewe ndio ukilishe.
Kile kishibe.
Ai.
Ehe.
Sasa unamfuatilia nini wewe naye? Yaani mimi sasa hivi shogangu ninachokushauri shogangu. Hem, ndili kwanza na baba Shamira. Maana yule ndio kidogo nakuona pale ukiwekeza wekeza mambo akili yako kaiweka pale. Ah, mbona utanenepa? Nini tena?
Wewe unaogopa? Ni wa mtu yule.
Piga nani akupiga na wewe? Anakupiga nani?
Hey, shida mama shida, lakini sasa lazima niogope yule mama Shamira yule.
Ehe,
Eh, wana mwanaje yule mama? Siku ananikuta. Sasa nibutu mimi ataninyonga mimi jamani.
Yule mama Shamira ikibidi hata shogangu tumuue kama vipi anakuzibia lizi. Eh. We nini na yeye bana?
Mama
Ndo nini? Nani? Nani? Si ni yeye? Sasa.
Salama. Salama.
Ai. Ai. Kione.
Shoga yangu siku nakutulia wewe.
Piga yule. Ai, ni afu shoga yangu. Mimi unajua hata simu. Hebu muangalie kwanza alivyo.
Eh, umeliona sasa vitu vyenyewe.
Hapo unajua mbaya shoga yangu yule mama. Hivi yule mume wake alidatana nini pale? Basi anacha kumpaka.
Fanya kazi tuone kazi na kwa tunaongea ni mwenye yangu, kwani shida nini? Mimi nimekwambia yule mganga ni chombo, habahatishi na wala hakopeshi. Fanya kazi tuone kazi. Maneno ya nini?
Eh, sasa leo ndo nataka nijue uchawi upo nanuia na nataka nimuone leo huyo mbaya wangu, Mungu wangu, yani jinsi ambavyo nimemweka hapa. Yaani nikimuona atajuta.
Basi maliza.